Yesu, umestahili Yesu, umestahili Yesu, umestahili Yesu, umestahili Bwana. Tutapiga kelele hatuachi. Anyway, msikilizaji, sio mbaya, na imani una enjoy sana Jumapili ya leo na una wakati mzuri sana ambao unabarikiwa hapo. Lakini pia wewe ambaye bado hujajiongea maeneo yako ya ibada, basi fanya hivyo ukiwahi kwenda kumtukuza Mungu. Amekulinda kwa wiki nzima, amekuepusha dhidi ya hatari za kila namna, ajali. Wapo waliotamani kufika siku ya leo lakini wameshindwa, lakini wewe kwa kuwa Mungu amekupatia pumzi ya uhai, basi sio jambo baya sana kama utaenda kanisani ukimshukuru Mungu. Nenda. Unajua kuna watu ambao huwa mnaenda kanisani pia mbebi sadaka. Hakikisha unapoenda nyumbani mwa Bwana usiende mikono mitupu, nenda na sadaka yako ili ukaongelezewe zaidi, ili Mungu akubariki zaidi uweze kupata. Lakini ukienda mikono mitupu haikufaidi chochote kile, kwa sababu aliyeko madhabahuni pia, kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema ya kwamba zaka huliwa na kuhani. Kwa kuhani wako madhabahuni pako ni mchungaji wako, kwa fanya hivyo. Usiseme zaka yangu nilipeleka kuwaona wajane au yatima, hujafanya chochote na hutobarikiwa kwa sababu umepeleka sehemu ambayo sio sahihi. Fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana, itakuwa jambo zuri sana. Lakini pia wewe mwanadada ambaye una tabia ya kuchelewa kanisani, afu ukifika kanisani unaanza kujilemba tena, unaanza kujimake up vizuri karibu na mlango wa kanisa, achana na tabia hiyo, haikufaidii chochote. Mbinguni hatuendi kwa kupaka makeup au poda na kila kitu, utajichelewesha bure. Wai shiriki na ibada kikamilifu na wenzako. Wanapokuwa hapo ibadani usichelewe na ukakuta Mungu ameshamwaga mibaraka na amekwisha kuondoka. Sasa fanya vizuri, wai. Lakini pia nikupe pole wewe ambaye unaenda kila siku ya Jumapili kanisani, ili watu wakuone umeenda na mtoko gani, umeshona suti ya aina gani, au umeenda na waksi. Haikusaidii bwana. Wewe hudhuria ibadani muda wote, usiende siku ambapo umenunua nguo mpya, hakusaidia chochote. Pole sana pia. Lakini pia niwape pole sana ninyi ambao wakati michango ya kanisa ya kuendesha kazi ya Mungu inapita mnainamisha vichwa chini. Niwape pole sana kwa sababu wewe haufaidiwi na chochote kile katika kupokea baraka za Mungu. Ili ubarikiwe lazima utoe, na usipotoa hutoweza kubarikiwa, right? Fanya hivyo kwa utukufu wa Mungu, itakuwa jambo zuri sana. Leo hii hapa na jambo zuri kwa ajili yako msikilizaji wangu. Nakuwa najiuliza kijana wa kale ana jambo gani zuri kwa ajili yetu. Wewe usiondoke kando ya redio yako. Lakini pia namba yangu hapa studio ambayo unaweza ukaendelea kunipigia simu yako hapo baadaye, na ukituma ujumbe wako mfupi pia unasikiliza ukiwa uko wapi. Unaweza ukatumia 0752 107 107, 0752 107 107. Niandike ujumbe wako mfupi, arafa yako fupi, na mimi nitausoma. Leo nina habari njema sana kwako na nimekusurprise msikilizaji wangu. Leo nitakuwa na kabila la Wamasai hapa studio. Najua una hamu sana, tutajadili nao kirefu sana. Tutaimba kwa Kimasai hapa, tutahojiana kwa Kimasai hapa, Kiswahili. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kwa namna mbali mbali, msikilizaji. Mungu akubariki sana hapo ulipo, na nina imani utabarikiwa sana kutokea hapo ulipo. Hawa wanaitwa Toughest Praise and Worship, wimbo unaitwa Umestahili. Kwa hivyo endelea kuenjoy hapo ulipo na utabarikiwa sana. Nitarudi kwako hii punde na nitarudi na watoto watambikeni bwana, nimerudi tena. Endelea kuenjoy.
Duniani na mbinguni, wewe ni Mungu Yesu, Yesu, Yesu. Unaweza ukanyanyuka kwa miguu yako ukampa Mungu sifa na utukufu. Umestahili Baba. Tanzania nzima wewe ni Mungu wa miungu, Bwana ume.
Twende wote.
Na internet. Bwana, sogea nayo tuone simu. Ehe, sehemu ambayo nakuwa labda nafanya mazungumzo utakuwa ukiminya hapa.
Hallelujah. Twende wote.
Okay, sio mbaya sana msikilizaji, wakati huu hapa. Ni wakati ambao sasa niwaalike wageni wangu katika studio zetu za 107.7 Baraka FM Radio, na nitakuwa nao waimbaji hawa watumishi wa Mungu kutokea pale wilayani Mbarali, mkoani Mbeya, na nina imani utabarikiwa sana na mengi ambayo tutaweza kuyajadili siku hii leo, na kwa kuwa tayari wapo ndani ya studio, mimi nina furaha sana. Watumishi wa Bwana, karibu sana katika studio za 107.7 Baraka FM Radio, na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sauti zenu ziko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Misisi Engai,
Ndarasi.
Odasi.
sogea karibu na maiki mama mchungaji, niwe nakupata vizuri hapa. Sogea karibu na amani. Relax, relax. Misisi Engai.
Ondarasi.
Msikilizaji, ninaposema Misisi Engai ni Bwana Yesu asifiwe, na wao wananijibu amen. Karibuni sana.
Amina.
Asante.
Kwanza msikilizaji wetu angetamani kuweza kufahamu kwamba ninyi ni akina nani na mnatoka wapi, na asubuhi ya leo mpo kunako Jumapili tulivu kabisa na Jumapili ya baraka katika studio za Baraka FM Radio hapa jijini Mbeya. Sogea karibu na maiki hapo mwalimu.
Amina.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana, majina yako?
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Agnes Sakui, nimetokea Matebete Madunguru,
Oh, unatokea Matebete Maduru.
ndiyo Masaini.
Kwa mchungaji nani?
Anaitwa mchungaji wetu, anaitwa Makao, ndiyo.
Makao. Ubarikiwe na Bwana. Karibu sana katika studio za Baraka FM Radio. Mtu mwingine hapo, welcome, karibu, sogelee mic hapo, sogea aliyeko kwenye kiti hapo, nataka ndio aweze kuongea.
Amina.
Wala sio na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sogea karibu na mic, sikupati vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako tafadhali?
Kwa majina naitwa Victoria Jafari
Victoria Jafari. Kutokea wapi?
kutoka Mabadaga katika kanisa la Ushindi katika Neno kwa mchungaji Lapoi Kimjaa.
Wow, kwa mchungaji nani? Rapoi Kimjaa. Mungu akubariki sana. Pia mtu mwingine hapo, sogea karibu na kipaza hapo uweze kuongea hapo. Uweze kuongea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sauti ya nani wewe?
Sauti ya Loida Siloma.
Roida Siloma.
Ndiyo.
Kutokea wapi?
Nimetokea Mabadaga.
Kwa mchungaji nani?
Rapoi.
Rapoi.
Ndiyo.
Karibu sana katika studio za Baraka FM Radio.
Asante.
Wewe pia hapo, karibu sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako tafadhali, ongeza sauti yako pia.
Kwa jina naitwa Molipeti Pala.
Sogea karibu na mic, sijakupata vizuri. Nani?
Molipeti Pala.
Moripeti Param. Kutoka kanisa gani?
Ushindi katika Neno Pentekoste.
Wow, karibu sana. Pia msikilizaji wangu, niko na mama mchungaji hapa, mama Pastor Rapoi yuko hapa studio za 107.7 Baraka FM Radio.
Asante.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Pastor Rapoi, kama unatusikiliza kutokea hapo Mabadaga Mbarali katika kanisa la Ushindi katika Neno, jua wanao niko nao katika studio hizi. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sogea karibu na mic, sikupati vizuri sana. Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Anna Matinda, mimi ni mama mchungaji, nimetoka Mabadaga, kanisa la Ushindi katika Neno.
Aha, ni mama mchungaji kwa maana ya ni mkewe Rapoi.
Ndiyo.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Lakini pia sitakuwa nimefanya ungwana kama aliyeko huko aje anisaidie hapa.
Tupate kameramani wetu hapa ajitambulishe pia. Msikilizaji, leo hii ni baraka sana, ni baraka sana katika studio zetu za Baraka FM Radio. Sogea karibu na kipaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Devota Papa, nimetokea Mbarali, kijiji cha Mabadaga, kanisa la Ushindi katika Neno, chini ya mchungaji Rapoi Kimjaa.
Karibu sana katika studio zetu za 107.7 Baraka FM Radio.
Amina.
Naam. Pengine sasa hivi msikilizaji, ninyi nina imani ni waimbaji.
Ndio.
Amina.
Na mnatoka kwaya gani?
Ushindi katika Neno.
Ushindi katika Neno Pentekoste.
Ushindi katika Neno Pentekosti pale Mbarali bila shaka eh?
Ndiyo.
Haya, sasa ni wakati ambao ningelitamani nimkaribishe mwimbaji wetu mmoja hapa ambaye ni mwalimu wa kwaya hii na ni mwimbaji binafsi pia, dada Agnes. Agnes anafahamika kama Agnes Sakwi. Agnes Sakwi, karibu sana studio za Baraka FM Radio. Kwanza tunatamani tufahamu kiufupi historia yako ya uimbaji imeanzia wapi?
Asante. Historia yangu ya uimbaji, nilianza kuimba 2017.
2017.
Ndiyo, nikamwona Roho Mtakatifu imenishukia, ikaniambia simama peke yako ili mtumikie Mungu.
Ndio.
Hivyo basi ndo nilianza kuimba. Nyimbo zangu za kwanza ndo hiyo Mshukuruni Bwana. Audio ya pili ndo Atendwata. Audio ya tatu Mimi Nitaimba. Lakini ninapoendelea kuimba nauona mkono wa Mungu ikitenda. Lakini pia mimi ni mwalimu, naweza kufundisha kwaya mbalimbali.
Ndio.
Sasa nipo na kwaya toka Mabadaga ka kanisa la Ushindi na Neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nimetokea Madunguru, kanisa la KKT Madunguru Matebete, mchungaji wangu ni Makao. Wanawasalimu sana wasikilizaji wa redio Baraka.
Amen, amen. Amen.
Amina.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Umesema wewe ni mwimbaji na wimbo wako wa kwanza kabisa umeimba unaitwa Mshukuruni Bwana. Hebu tupatie akapela kidogo, tupe voko ya akapela hiyo hapo, alafu msikilizaji kisha aende akabarikiwe na wimbo huo.
Amina, amina, usijali.
Naam.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele.
Okay. Msikilizaji, umesikia hapo sauti adhimu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake. Na mimi ninaimba imba kwa sababu nakosa muda tu wa kufanya mazoezi. Msikilizaji, hebu tusikilize kwanza wimbo wake huu hapa kutoka kwake dada Agnes Sakwi na wimbo wake mzuri Mshukuruni Bwana ambao unasikika kwa mara ya kwanza kunako frequency za 107.7 Baraka FM Radio. Nina imani na wewe kwako pia msikilizaji utakuwa ni wa baraka sana wimbo huu hapa. Hebu sikia wimbo wake mzuri huu hapo, na kisha pia unao nafasi kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ukiuliza maswali kwa dada Agnes pamoja na waimbaji wengine ambao nipo nao hapa studio. Kuja namba 0752 107 107, 0752 107 107. Utapiga simu yako, lakini tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi uweze kuuliza. Tunamtumikia Mungu kwa namna mbali mbali. Utasikia hawa ni kabila la Wamasai, nipo nao hapa ndani na ni waimbaji pia. Barikiwa na wimbo huu hapa.
Baraka FM.